Sitasumbuka maishani mwangu, nile ninywe nini au nivae nini? Kwanza nitafute falme na haki yake, na hayo mengine atanizidishia.
Shalom shalom, ninawasalimia ninyi nyote katika upendo wa Masihi. Hamjambo? Nami si jambo, bali ninamfurahia Elohim kwa sababu ya fursa hii ambao ametupatia ili tuweze kunena kidogo kuhusu habari ambao kwamba ni habari ya maandiko. Mimi kwa majina nafahamika kama Wainaina Mukabi ama mhubiri Wainaina Mukabi, na mimi ni kijana na nimeokoka na namfurahia Elohim kwa kuniokoa nikiwa kijana, na niko na ushuhuda kwamba Elohim anaokoa vijana na anawadumisha. Niseme ya kwamba mimi ni mshirika wa kanisa la Mungu Church of God Seventh Day, na nashiriki kanisa la Kiambu. Kwa hiyo ningependa kidogo tuweze kunena habari kidogo ambayo ni habari ya maandiko, na niseme ya kwamba kwa mambo yote Elohim ameweka taratibu ya mambo zote ambayo kwamba angependa sisi wanadamu tukaweze kuifuatilia hiyo taratibu. Na ndio maanake unaona hata anapoongea na Musa katika Mwanzo 2 hatusomi, Mwanzo 12 anamwambia Musa, hapa ndipo kutakuwa mwanzo wenu wa kufanya maneno haya, na ambao kwamba yeye mwenyewe anawashauri. Kwa hiyo ni kumaanisha kwamba Elohim ako na taratibu yake mzuri ambao kwamba yeye mwenyewe ameiweka. Kumaanisha namna gani? Elohim alipoona dunia itaangamia kwa sababu ya dhambi ambayo dunia ilikuwa nayo, alimtuma mwanawe Yeshua, akaweza kumtuma ili yeye mwenyewe akuje atukufie kwa ajili ya dhambi yetu sisi. Na kwa hiyo Masihi akakuja hapa duniani, akafanya kazi yake hapa duniani, na kazi yake ilipokamilika hapa duniani akaweza kufa, akafufuka na akaelekea mbinguni kwake Adonai. Na kwa hiyo Masihi alipokuwa hapa duniani, kuna maneno ambayo kwamba alikuwa akiyanena na akaweza kuyarudia mara kwa mara. Na kwa hiyo ningependa tuangalie maneno ambayo kwamba Masihi alinena na wale 12 akasema namna gani. Ningependa unisaidie msomaji katika Luka 24 aya yake ni ya 47, kwa sababu hapa kuna maneno na hapa ndipo tutaanzia lesoni yetu ya siku ya leo. Na hapo tungeipea kichwa ama heading tungeita source of word ama source of doctrine. Na ningeomba pale katika Luka 24:47 unisomee inasema namna gani msomaji wangu.
Na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi kuanzia tangu Yerusalemu.
Hebu rudia na utaratibishe kidogo mwalimu wangu.
Na kwamba mataifa yote watahubiriwa
Kwa hiyo tunasikia hapa kuna watu mataifa ambao Masihi anasema ya kwamba mataifa wataweza kuhubiriwa
kwa jina lake
kwa jina lake.
habari ya toba na ondoleo la dhambi kuanzia tangu Yerusalemu.
Endelea. Kwa hiyo tunaambiwa ya kwamba hapa Masihi ananena, anasema ya kwamba mataifa wataweza kuhubiriwa habari, na hiyo habari haitahubiriwa kutoka maeneo tofauti tofauti, lakini anasema ya kwamba hawa mataifa watakapohubiriwa hiyo habari, hiyo habari itahubiriwa huko ama kutoka huko Yerusalemu. Kwa hiyo ni kumaanisha namna gani? Masihi anaponena hii habari ako kule Israeli, Yerusalemu, na anapowaambia hawa wale 12 anawaambia ya kwamba mkisha hubiri huku Yerusalemu na kumaliza vitongoji vya Yerusalemu, mtaweza kuenda nje ya Yerusalemu na mtaweza kuhubiria wale ambao ni watu wa mataifa, ili na wao pia waweze kurithi hii neno na wakaweza kufaidika na hili neno. Kwa hiyo tunapata udhibitisho ya kwamba hili neno ikaweza kuhubiriwa na wale mitume, kwa sababu ukiangalia mtume kama Shauli, kwa Kiyahudi wengi wanamfahamu kama Paulo. Ukiangalia mtume Shauli, ukimwangalia kwa undani, Yeye mwenyewe anatoka nje ya Yerusalemu, kwa sababu tunapata udhibitisho ya kwamba anatoka Yerusalemu anaenda vijiji vingine kama Rumi, Roma na kwingineko kwa mataifa, kuthibitisha ya kwamba maneno ambayo kwamba Masihi alinena akasema ya kwamba watu watahubiriwa neno lake, na hiyo neno chanzo chake itakuwa ni Yerusalemu. Hebu kasikia hapa katika Nehemia 9 aya yake ya 13 hadi aya yake ya 14. Kuna jambo tunaona hapo, kwa sababu wale ambao tumeambiwa ni Yerusalemu ambao ni Israeli, hao wanaambiwa watafundisha wale ambao ni watu wa mataifa habari yake. Hebu angalia hapo katika Nehemia 9:13 hadi 14 uone ya kwamba hapo tena kuna jambo ama tukio inafanyika kwa wana wa Israeli ambao tumeambiwa ni hao ambao kwamba watahubiri habari kwa hawa mataifa. 9:13 na 14 inasema namna gani?
Tena ulishuka juu ya mlima Sinai,
Tena kwa hiyo tunasikia hapa inasema namna gani? Mungu aliweza kushuka na akakanyaga mlima wa Sinai, halafu
ukasema nao toka mbinguni,
Elohim akasema na wana wa Israeli kutoka mbinguni.
akawapa hukumu za haki
Kwa hiyo tunapoambiwa hii habari ya wana wa Israeli, tunajulishwa kwamba hii habari ambayo kwamba wanahubiri sio habari yao, ni habari ambayo kwamba wao wenyewe walipewa ni Mwenyezi Mungu. Na ndiposa nikasema ya kwamba Elohim wetu, Adonai wetu ako na taratibu ya mambo yote ambayo kwamba yanafanyika. Na ndio maanake unaona anawaambia Waisraeli, nyinyi Waisraeli mtawafundisha watu mataifa, akitumia kinywa chake Masihi anasema mtawafundisha watu mataifa habari, kwa sababu ninyi Waisraeli ndio mlikuwa na Mungu na mkaweza kupatana na Mungu, na Mungu akawapa sheria, akawapa hukumu na akawapa neno lake. Endelea.
na sheria za kweli na amri nzuri na maagizo.
Na sheria za kweli na amri nzuri na maagizo, kuthibitisha ya kwamba hawa wana wa Israeli neno wanaambiwa wahubiri sio yao, lakini hii neno ni yake Elohim. Lakini Elohim aliwarithia hiyo neno ama aliwapatia hiyo neno, akawaambia ninyi Wayahudi, ninyi Waisraeli, kwa sababu ninyi ni watoto wangu, na wapatieni hii habari mkaweza kuwapatia wale ambao kwamba ni watu wa mataifa. Hebu sikia mtume tena anasema namna gani? Huyu huyu mtume Shaul 3 aya yake ya kwanza hadi ya pili kitabu cha Warumi. Paulo tena ananena maneno gani anapohubiria watu wa Roma? Kwa sababu Paulo alipokuwa kule Rumi akawahubiria watu akawaambia kwamba lazima watu wa Roma mkafundishwe habari na Wayahudi. Lazima watu wa Roma mkafundishwe neno na wale wana wa Mungu ambao walikuwa na Mungu huko mlimani Sinai, na Mungu akawafundisha habari, akawaonyesha njia kupitia mkono wake Musa. Kwa hiyo watu wa Rumi wakapata utata, wakakuwa na ubishi, wanamuuliza Paulo, wewe Paulo, mbona unatuambia ya kwamba ni lazima na ni lazima tufundishwe na wana wa Israeli? Hebu mwalimu wangu ningependa unisomee 3, kitabu ni cha Warumi aya yake ya kwanza hadi aya yake ya pili inasema namna gani?
Basi Myahudi ana ziada gani?
Sasa si unasikia Paulo anapohubiri wanamuuliza Paulo, Myahudi ana ziada gani?
Na kutahiriwa kwafaa nini?
Na kutahiriwa pia kunafaa kitu gani?
Kwafaa sana kwa kila njia.
Sasa sikia jibu yake Shaul, huyu Paul nakwambia anaitwa Shaul kwa Kiyahudi, anasema ya kwamba kuna faida kubwa sana kwa Myahudi. Kwa nini mwalimu wangu? Twende.
Kwanza, kwa kuwa wamekabidhiwa mausiwa ya Mungu.
Kwanza sasa sikia, inasema ya kwanza, kitu cha kwanza walipatiwa mausia yake Mungu, na tumepata ya kwamba walipopatiwa hiyo mausia ilikuwa ni katika mlima wa Sinai. Hiyo kitabu tumesoma, Mungu alipoteremka na akawapatia mausia yake, akawapatia the oracles na mambo yote ambayo kwamba alitaka waifahamu na kuyashika. Kwa hiyo Paulo anaponena hii habari anasema ya kwamba hawa wamekabidhiwa mausia ya Mwenyezi Mungu. Endelea.
Ni nini basi ikiwa baadhi yao hawakuamini?
Ni nini basi? Hatafikia pale mwalimu wangu. Kwa hiyo tunasikia kwamba hawa Wayahudi ama hawa Waisraeli tunaambiwa na tunapatiwa udhibitisho ya kwamba walipatiwa mausia ya Mungu, wakapatiwa neno la Mungu na wakaambiwa ya kwamba ninyi shikeni hili neno mkaweza kuwafundisha wale watu ambao sio Wayahudi. Na ningependa pia tuangalie katika Zaburi 147:19 hadi ya yake 20, kwa sababu pia hapa tunaona ya kwamba Elohim Mungu wetu Anapotaka kujifunua habari yake yote anajidhibitisha ama anajionyesha kwake Myahudi, ili tupate udhibitisho ya kwamba huyu Myahudi, huyu Mwisraeli, tunapoambiwa ya kwamba tufundishwe na yeye, hiyo ni taratibu yake Mungu, na hiyo taratibu Mungu ameiweka sisi tukaweza kuifuata. Soma mwalimu wangu.
Zaburi 147
47, 19 na 20.
Humhubiri Yakobo neno lake
Sikia, Elohim anamhubiria Yakobo neno lake.
na Israeli amri zake na hukumu zake.
Asanti sana mwalimu wangu. Na Israeli amri zake na hukumu zake Adonai anamhubiria Yakobo ama anamhubiria Israeli. Kwa hiyo tunapata udhibitisho ya kwamba habari yote ya Mungu kutaka kumjulisha mwanadamu ama mwana wa Adamu, yeye mwenyewe anataka ama anapitia kwa Mwisraeli. Soma 20 tusikie kana kwamba watu wengine ambao ni watu mataifa wanazifahamu amri zake, wanazifahamu hukumu zake, ama pia Elohim anaweza kujifunulia kutokana ama Elohim anaweza kujifunua kwa hao watu wa mataifa. Soma 20.
Hakulitendea taifa lolote mambo kama hayo,
Kwa hiyo tunasikia kwamba wana wa Israeli ndio walifanyiwa hayo mambo na taifa jingine yoyote haikuweza kutendewa mambo kama hayo. Twende.
wala hukumu zake hawakuzijua.
Kwa hiyo wala hukumu zake Elohim mataifa hawakuzijua kamwe. Na ndo manake tunaambiwa kwa sababu Israeli ndiye anazijua hukumu, Israeli ndiye anazijua habari zake Adonai, tunaambiwa tujifundishe kwake, tunaambiwa ya kwamba tumfuate yeye, kwa sababu Mungu anapotaka kujifunua anajifunua kwake yeye peke yake. Warumi ni 9 aya yake ya 3 hadi aya yake ya 5. Kwa sababu pia mababu wa zamani akina Ibrahimu, akina Yakobo, akina Masihi, mitume wote walitoka katika hiyo hiyo kabila ambao ni kabila ya Israeli. Na tunavipata udhibitisho hii katika kitabu cha Warumi 9:3 hadi 5. Inasema namna gani?
Kwa maana ningeweza kuomba mimi mwenyewe niharimishwe na kutengwa na Masihi kwa ajili ya ndugu zangu, jamaa zangu kwa jinsi ya mwili, ambao ni Waisraeli, wenye kule kufanywa wana na ule utukufu na maagano na kupewa torati na ibada ya Mungu na ahadi zake, ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Masihi kwa jinsi ya mwili.
Kwa maana Na maagano na kupewa torati na ibada ya Mungu na ahadi. Haya, soma hiyo ingine. Ambao mababu ni wao. Kwa hiyo tunaona ya kwamba hata habari ya mataifa wengine ambao wako duniani wanapoabudu na wanapozifuata zile amri 10, ukitafuta vizuri utaona ya kwamba hizo amri 10 watu wanazifuata ni zile amri ambao kwamba Elohim aliweza kupatia wana wa Israeli kwa mkono wa mtumishi wake Musa. Kwa hiyo tunapata udhibitisho ya kwamba kwa njia moja ama nyingine sisi watu mataifa lazima tukaweza kuenenda kwa huyu mtu ambao kwamba ni Mwisraeli mwana wa Mungu na tukaweza kufundishwa naye habari. Hebu tusikie maneno ya Mwokozi. Mwokozi mwenyewe katika Yohana 4 anzia aya yake mwalimu kwanza nisomee 9 alafu usome yake ya 22. Ukasikie Mwokozi anaponena na mama ambao kwamba sio Mwisraeli, kuna maneno ambao kwamba huyo mama anapata hekima kupitia kwa Mwokozi. Anamwambia namna gani? 4:9 inasema namna gani?
Basi yule mwanamke Msamaria
Hapa kuna mwanamke Msamaria.
akamwambia,
Hapa kuna mwanamke Msamaria akamwambia nani?
imekuwaje wewe Myahudi,
Kwa hivyo hapa tunaona kuna Myahudi na kuna Msamaria. Kwa hiyo tunasikia Myahudi na Msamaria. Kwa hiyo huyu mama sio Myahudi, ni mtu wa mataifa. Sasa soma yake ya 22 mwalimu wangu.
ninyi mnaabudu msichokijua,
Sasa huyu ni Mwokozi. Anamwambia huyu mama mataifa, anamwambia ninyi mataifa mnaabudu kitu hamjui. Twende.
sisi tunaabudu tukijuacho,
Hakusema yeye, Mwokozi hakusema mimi, alisema sisi, akisimamia Wayahudi. Anasema sisi Wayahudi tunaabudu kile tukijuacho.
kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Kwa hiyo kumaanisha kwamba hakuna wokovu Kwa taifa jingine yoyote katika dunia hii isipokuwa hiyo wokovu ambao tumeambiwa inatoka kwa Wayahudi. Kudhibitisha namna gani? Yule mtu anataka wokovu lazima awaendee Wayahudi, kama vile kanisa la Mungu, Church of God Seventh Day imechukua hatua ikafuata njia na ambayo kwamba Masihi ama Mwenyezi Mungu anaweza kutushauri ya kwamba tupitie hiyo njia tukapata wokovu. Hebu kasikia, kwa sababu kuna mtu mwenyewe ana udhibitisho, anasema ya kwamba yeye sio mtu wa mataifa. Lakini hapa hebu tukasikie katika kitabu cha Waefeso, Ephesians, usome sura ya pili 11 hadi 12, tukapata udhibitisho watu mataifa, ama unaposikia mtu mataifa ametajwa, ni kitu gani nakuja katika mawazo yako? Kitabu itatujibu mtu mataifa ni mtu aina gani. Waefeso 2:11.
Kwa ajili ya hayo, kumbukeni ya kwamba zamani nyinyi
Kwa ajili ya hayo, kumbukeni ya kwamba zamani ninyi,
mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili,
kwa hiyo kuna mahali imetajwa, kumbukeni ya kwamba ninyi watu wa mataifa. Kwa hiyo kuna watu wa mataifa. Endelea.
mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono.
Endelea. Endelea.
Kwamba zamani zile
Kwamba ninyi watu mataifa zamani zile mlikuwa hamna Masihi.
mlikuwa hamna Masihi, mmefarakana na jamii ya Israeli.
Asanti sana mwalimu. Mumefarakana na jamii ya Israeli. Kwa hiyo hapa kuna mataifa na kuna mwana wa Israeli. Kuna mataifa na kuna Israeli. Kumaanisha ya kwamba mtu yoyote hajazaliwa kwa jinsi ya mwili akiwa Muisraeli, huyo ndio anajulikana kama mtu wa mataifa. Kumaanisha ya kwamba Muisraeli peke yake huyo ndiye anayefahamika kama mwana wa Mungu na yeye sio mataifa. Lakini yeyote hajazaliwa akiwa Myahudi, huyo ni mtu wa mataifa. Hebu kasikie katika Yeremia 16:19. Sababu tunaambiwa watu wa mataifa waenende Yerusalemu. Watu wa mataifa wanaambiwa kujeni Yerusalemu mkaweza kushiriki katika habari ya Mwenyezi Mungu. Hebu kasikia 16:19, kitabu ni cha Yeremia, ukasikia maneno ambayo Yeremia anatabiri kuhusu watu wa mataifa. Msomaji wangu nisomee kama umefika.
Ee Bwana, nguvu zangu, ngome yangu na kimbilio langu siku ya taabu, kwako wewe watakuja mataifa yote
E Bwana, nguvu zangu, ngome yangu. Kwa hiyo mataifa watakuja kwake Mwenyezi Mungu. Twende.
toka ncha za dunia, wakisema, baba zenu hawakurithi kitu ila uongo,
Wakisema nini? Baba zenu hawakurithi kitu ila uongo, naam,
naam, ubatili na vitu visivyofaa.
ubatili na vitu visivyofaa. Kwa hiyo ni kumaanisha namna gani? Watu wote walio watu wa mataifa, habari wanafuata ni habari ambao kwamba walirithi kutoka kwa baba zao. Neno ambao kwamba wengi wanafuata, hiyo habari imetokana na wazazi wao, mababu zao wa zamani. Lakini tunaambiwa namna gani? Hawa mababa ama hawa watu mataifa watakwenda kwa Mungu waseme, sisi imani tulirithi, mambo tulifanya, neno tulifuata, tuliweza kufuata mambo ambao kwamba haikurithisha na mambo ambao kwamba haikufaa, kwa sababu hatukurithi kutoka kwa Wayahudi. Na ndo manake tunaambiwa namna gani katika kitabu cha Zekaria 8:20 hadi 23. Ningeomba mwalimu wangu uanzie 19, kwa sababu tunashauriwa jambo, tunaambiwa kwa sababu baba zetu na babu zetu wa zamani hawakurithi kitu, walirithi mambo ambayo kwamba ni mambo yasiyofaa, mambo ambayo kwamba Mungu akitazama akiwa mbinguni anaona ya kwamba ni mambo ya bure. Hebu kasikie Mungu akipitia kwa kinywa chake Zakaria anatushauri namna gani. Nipe andiko mwalimu wangu. 8 sura 19 hadi 23, kitabu ni cha Zekaria.
Bwana wa majeshi yasema hivi:
Bwana wa majeshi anasema hivi.
saumu ya mwezi wa 4 na saumu ya mwezi wa 5 na saumu ya mwezi wa 7 na saumu ya mwezi wa 10.
Soma 20 kwa sababu ya wakati.
Bwana wa majeshi yasema hivi:
Mungu mwenyewe ndiye anasema kwa kinywa chake. Zekaria anasema.
itatokea halafu ya kwamba watakuja mataifa na wenyeji wa miji mingi.
Unasikia mataifa, mtu yote hajazaliwa akiwa Myahudi, wengi wataweza kujikusanya waseme namna gani?
Wenyeji wa mji huu wataendea mji huu wakisema,
Mji huu na mji mwingine, miji mikubwa mikubwa, nchi kubwa kubwa zitaunganika ziseme namna gani?
Haya, twendeni zetu kwa haraka, tuombe fadhili za Bwana
Haya, twendeni zetu kwa haraka tukaombe fadhili za Bwana
na kumtafuta Bwana wa majeshi.
na kutafuta Bwana wa majeshi.
Mimi nami nitakwenda.
Mimi nami nitakwenda.
Naam, watu wa kabila nyingi na mataifa hodari watakuja Yerusalemu kumtafuta Bwana
Naam. Twende. Kwa hiyo watu wataenda Yerusalemu kumtafuta Bwana
na kuomba fadhili za Bwana.
na kuomba fadhili zake Bwana. Endelea.
Bwana wa majeshi asema hivi: siku hizo watu 10 wa lugha zote za mataifa
Mungu anasema siku hiyo watu 10 wa lugha zote, kumaanisha kabila zote za dunia mzima, kabila zote ambao kwamba wewe unazifahamu zitakusanyika zienende wapi? Yerusalemu. Ziseme namna gani? Twende.
wataushika upindo wa nguo yake aliye yeye Myahudi.
Watashika nguo yake aliye Myahudi.
Naam, wataushika wakisema,
Watashika hiyo nguo yake yeye aliye Myahudi wakisema, watasema mataifa, ninyi Wayahudi tutakwenda pamoja na nyinyi,
tutakwenda pamoja nanyi, kwa maana tumesikia ya kwamba Mungu yu pamoja nanyi.
kwa maana ninyi Wayahudi tumesikia kwamba Mungu ako pamoja na nyinyi. Asanti sana. Kwa hiyo tunasikia kwamba watu mataifa watamwendea mtu Myahudi, washike nguo yake na wamwambie, wewe Myahudi, tumesikia kwamba Mungu ako pamoja na wewe, Mungu ameishi kuwa na wewe, ulipatiwa maagizo, ukapatiwa sheria. Kwa hiyo tutakuja kwake utufundishe njia na ukatuonyeshe njia ya kufuata na jinsi ya kuenenda na njia ya haki. Hebu sikia katika Yohana 10 aya yake ya 16, Masihi anashuhudia maneno, anasema ya kwamba, kwa sababu hatutasoma, ukisoma katika hiyo Yohana Mathayo samahani 10 aya yake ya 6 uende 7 na 8, utasikia Masihi anasema ya kwamba alitumwa kwa sababu ya mwana wa Israeli. Lakini Elohim ni mwenye rehema sana, anarehemia wanadamu waliowaumba. Hebu sikia maneno ambayo Masihi anaweza kushuhudia na maneno yake. 10:16, kitabu ni cha Yohana. Anasema maneno haya ya kwamba yeye mwenyewe ako na wanakondoo wengine, ako na wanadamu wengine ambao sio Wayahudi, lakini wataletwa pamoja na Wayahudi na wakaweza kupatana na Wayahudi. Soma mwalimu wangu.
Na kondoo wengine ninao
Huyo Masihi anasema ako na wanakondoo wengine ambao kuna wanadamu wengine ambao ni watu mataifa lakini sio Wayahudi.
ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta,
Na hao nao Wayahudi imempasa Masihi kuwaleta,
na sauti yangu wataisikia.
na sauti wataisikia.
Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja.
Kutakuwa kundi moja na mchungaji mmoja, kumaanisha kwamba watu wa mataifa wakiwa ni wamejifundisha neno lake Mwenyezi Mungu kutoka kwa watu wa Israeli, kutoka kwa Wayahudi, wakajifundisha hiyo njia yake takatifu na mienendo yake na sabato zake Elohim, wataweza kuwekwa pamoja, kupandikizwa na wana wa Israeli. Kwa hiyo ni kumaanisha namna gani? Mungu ni Mungu mwenye rehema, amekupa nafasi wewe ambao ni muumini wa kanisa la Mungu, Church of God Seventh Day, ukaweza kupatana na Myahudi, ukafundishwa na Myahudi, ukajua njia za Myahudi na ukaweza kuwekwa ama kupandikizwa na huyu Myahudi. Nikitamatisha katika Yeremia 12 aya yake ya 16, usikie ya kwamba unapojifundisha habari ya Myahudi, unapojifundisha hili neno la Myahudi, wewe mwenyewe sio mtu mataifa tena. Wewe mwenyewe unakuwa ni Myahudi, Myahudi wa kiroho. Na kwa hiyo utaweza kuwa mrithi katika ufalme wake Mwenyezi Mungu. Ningekupa changamoto siku ya leo, nikwambie ya kwamba fuata na uweze kusoma sana, ukaweza kujua ya kwamba njia na ambayo kwamba unapitia ni kana kwamba umepandikizwa na mwana wa Israeli, ukaweza kurithi ufalme ambao ni ufalme wa milele. Mimi sitaendelea zaidi ya hapo, niseme ya kwamba Mwenyezi Mungu awabariki, awatende yaliyo mema na yaliyo ya haki. Niseme majina yangu naitwa Wainaina Mukabi, na mimi ni kijana na nimetoka maeneo ya Kiambu. Shalom, shalom.
Kama sivyo angaliniambia, yeye ni mwaminifu na hasemi uongo. Na kama sivyo angaliniambia, yeye ni mwaminifu na hasemi